Weza kujua ugonjwa wa BETTY BAYO kabla hajaga.
Mimi hiyo kitu inanikasirisha. Ningependa kusema wale walikuwa karibu na yeye, hata wao walikuwa na makosa, kwa sababu ugonjwa wa kansa sio ugonjwa ambao utagonjeka siku moja. Ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao unakaa kwa mtu kwa muda mrefu. Kwa hivyo kuna maanisha ya kwamba kuna negligence ama kuna kutokuwa serious ama kuna watu wamezembea. Maana mimi ati mtu amejulikana ako na kansa anakufa after 2 weeks. Kuna kasoro hapo. Kuna kasoro hapo, maana huyu mtu angekuwa, BETTY BAYO si mtu wa mtu mmoja. BETTY BAYO is a national figure, ni mtu mkubwa. Kwa hivyo tungekuwa tumeelezwa, tungekuwa tumempeleka India, tumeng'ang'ana na yeye, maana kansa haiui mtu na wiki mbili, hiyo tunaambiwa. Kansa haiwezi ua mtu na wiki mbili. Kansa inauaga mtu baada ya miaka 20 ama miaka 30. So ni kumaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa amekaa na hiyo kansa kwa muda mrefu. Kwa hivyo wale walikaa karibu na yeye wangefaa kuangalia mood. Wangeangalia mood, wakiona kasoro ya mtu wampeleke for a check up, hata kama ni nje ya nchi, hata kama ni kuchanga tuchange, na pengine leo hatungekuwa mahali tuko. Lakini hatuwezi kosoa kazi ya Mungu kwa sasa.
Venye utachukua mtoto ama
Vile nitachukua, hatujaongea na Tash, sitaki kumharakisha. Saa hii Tash ana mourn. I don't want to hurry Tash kuhusu watoto, kuchukua watoto kwa sababu sasa unaona mama yao hayuko na mimi tu ndio sisemi ya kwamba hakuna mtu mwingine anazalea watoto, kila mtu anazalea watoto, lakini ningekuwa mzuri nikae pamoja na watoto, ndio niweze kuendelesha chenye ambacho mama yao aliwacha, ning'ang'ane. Saa hii kuna watu wengi sana wanangoja kuona watoto wakiteseka. Nimesikia mpaka watu wakianza kusema ya kwamba watakaa na watoto wangu, wengine sijui watawafanyia nini. Ni kama mimi pia nimefariki. Nimeshangaa sana hiyo kitu jameni. Maisha haikui hivyo. Mimi ndio baba ya hawa watoto na sijakosa uwezo ya kujitafutia. Nitatafuta tu na nita make sure watoto hao watakuwa hali nzuri hata kuliko ile hali ambayo walikuwa wakati mama yao alikuwa hai. I will fight. Mimi najua kupigana, nitapigana, wataishi maisha nzuri kuliko ile waliishi hapo mbele. Kwa sasa sijaongea na Tash. Tash tuliongea na yeye tukiwa KU mochari. Pengine ako busy na unajua saa hii ako na pressure, hata mimi niko na pressure, hatulali, tunafanya kazi usiku na mchana. So siwezi kumlaumu Tash kwa sasa. For that. Another question. Yeah.
unaweza tupea maybe.